Inuka unakuta ameanza kushika vyombo, anaanza kutembelea vyombo. Unaona nini kwenye wokovu wako? Unaona nini? Kwa sababu kila hatua, kila siku ina kitu kipya kwa ajili ya maisha yako. Kazi yako ni kusimama kwa uaminifu ili uone hizo ishara. Mfalme, maandiko anasema walikokelea ile tanuru ya moto kupita desturi, manake walizoea kuchoma watu, walizoea kuchoma watu. Siku hiyo waliingiza wasiochomeka ambao ni zaidi ya huo moto unaotegemea. Wewe ni zaidi ya silaha ya adui zako. Yesu na wao ni zaidi ya hizo silaha wanazozitumia adui zako. Kazi yako simama kwa uaminifu. Hakuna wa kukushinda, hakuna wa kukushinda. Uaminifu ni nguvu iliyoshinda. Uaminifu ni nguvu inayoshinda. Uaminifu ni nguvu inayotawala. Haijalishi ni nini, haijalishi ni nyoka, haijalishi ni majini, haijalishi ni uganga, haijalishi ni laana, utavitawala vyote. Umefika muda wa wewe kutawala. Umefika muda wa wewe kuwa zaidi ya hizo silaha za adui zako katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Kuna vitu hatutaki kupata shida. Mmoja ya watu ambao hawataki kupata shida ni watu wanaomtumikia Mungu, kwa sababu majibu ya watu wengi Mungu ameunganisha nao, nguvu za watu wengi Mungu ameziunganisha nao. Katika watu ambao hawataki kupata shida ni kanisa, kwa sababu kanisa pekee ndio kituo cha makimbilio. Kanisa likikosa kusimama kwa uaminifu, maanake limejiondoa kwenye kituo cha makimbilio. Kanisa linapokosa kusimama kwa uaminifu, maanake limejiondoa kwenye nafasi ya kuaminiwa. Unapoondoka kwenye nafasi ya kuaminiwa, maanake ndipo sasa unakuta mambo mabaya yanatamkwa kwa ajili ya kanisa. Na ndio maana kanisa leo linatangazwa kwa mambo mabaya, halitangazwi kwa mambo mema. Kwa nini? Ni pale linapokosa uaminifu. Ni kweli wapo wajumbe wa shetani wanaolichafua kanisa, ni wapo wajumbe wa shetani wanaolitukanisha kanisa, lakini lazima uaminifu wawe nguvu ya kuwafumba vinywa. Na ndio maana hawa wasiokuwa waaminifu walitengeneza kitu kitakachowaaibisha Shadraka, Meshaki na Abednego. Walipotengeneza ile tanuru ya moto itakayofikisha mwisho wao, haukuwa mwisho wao, ulikuwa ni mwanzo mpya wa mfalme kumwamini Mungu wao. Ulikuwa mwanzo mpya wa mfalme kumfuata Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hayo wanayokutengeneza ni mwanzo wa wao kuja kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaokuandalia ni mwanzo wa wao kumwamini Mungu wako. Hawatamwamini Mungu wako kama hawajafanya maarifa yao yakashindwa. Uaminifu unafanya maarifa ya adui yako yashindwe. Uaminifu unawafanya wanaokuandalia kitu kibaya washindwe. Ukikosa uaminifu kwa Mungu, maana yake hujawataka adui zako washindwe. Na ndio maana kushindwa kwa hao manaibu na mawaziri ilikuwa Shadraka, Meshaki na Abednego kuonyesha uaminifu wa Mungu wao, ya kuwa hatutayumba kwa sababu ya vitisho, ya kuwa hatutarudi nyuma kwa sababu ya tanuru ya moto, tutabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unabaki kwenye nafasi yako.
Amen.
Hakikisha unabaki kwenye nafasi ambayo Mungu amekupatia. Wewe ni mwimbaji wa injili, unabaki kwenye nafasi. Wewe ni mwimbaji wa injili, unabaki kwenye nafasi. Wewe ni mhubiri, unabaki kwenye nafasi. Wewe ni mwamini, unabaki kwenye nafasi. Wewe ni kiongozi, unabaki kwenye nafasi. Hii neema ambayo Mungu amekupatia inayo majibu. Inayo majibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka uangalie alichokisema mfalme hapo mbele. Nataka uangalie alichokisema mfalme hapo mbele. Hapo hawakuona suruali wala nini kilichoteketea. Angalia. Na ndio maana mifugo, watoto, chochote ulichonacho hakitateketea. Uaminifu unalinda visiteketee. Na ndio maana hao hata mavazi yao tu hayakuteketea. Mstari wa 28 unasema, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Angalia, na Ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Anasema walimtumaini Mungu wao. Haijalishi nini unakutana nacho kanisa, haijalishi nini, maneno gani tunakutana nayo, haijalishi ni wangapi wanatusemea vibaya, haijalishi ni wangapi wanatutukanisha. Simama kwa uaminifu. Kile wanachokufanyia kisikutishe, kwa sababu unachokifanya hakina mwisho. Kinatawala fahamu za wafalme, kinatawala macho ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Ukiwa mwaminifu hauwi rafiki na watu wa kawaida. Na ndio maana hawa Shadraka, Meshaki na Abednego ghafla wakawa rafiki wa mfalme. Mfalme akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakiendelea kule mbele, anasema walimtumaini Mungu wao, wasimwabudu Mungu mwingine. Wakaligeuza neno la mfalme. Nilikwambia uaminifu unageuza maneno wafalme walioko kwenye koo, machifu walioko kwenye kabila zako, machifu walioko kwenye mikoa, walioko kwenye nchi. Neno la mfalme, wewe ni zaidi. Uaminifu ni zaidi ya ufalme. Uaminifu ni zaidi ya ufalme. Ndio maana mioyo ya watu wote itakuandama wewe. Mfalme haandamwi na watu wote, ndio maana kuna watu wanaompinga, lakini uaminifu watu wote watakuandama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uaminifu ni nguvu inayotawala falme. Maanake wakuu wa nchi watakuwa rafiki zako. Na ndio maana na maandiko yanasema haki huinua taifa. Wakuu walioko kwenye nchi wanakuwa rafiki zako. Hawawi rafiki na mtu ambaye si mwaminifu. Hawawi rafiki na mtu ambaye si mkweli. Nafasi ya uaminifu inakupatia watu ambao ni muhimu, wenye nguvu. Ukikosa uaminifu unakosa urafiki na watu wenye nguvu. Unashangaa unakuwa rafiki na mtu mtani. Hana chochote cha kukusaidia. Hana chochote cha kufanya kwa ajili ya maisha yako. Unakuwa rafiki na mtu ambaye hana uwezo wa kukusaidia. Alishapewa jina la mtani, mtupeni huko. Alishapewa jina lisilofaa. Alishapewa jina la kukataliwa. Unakuwa rafiki na majuto. Mtakaa mnajuta pamoja na yeye kwenye maisha yenu. Lakini uaminifu na kupatia nafasi kwenye moyo wa mfalme, kwenye moyo wa mtu mwenye nguvu. Na ndio maana ukishakutana na rafiki anakuambia, rafiki yangu hauna kazi. Subiri siku mbili hizi, nitakuita mahali. Rafiki yangu, hauna kazi yote. Kuna hiki kitatokea. Rafiki yangu, unaonaje tukifanya hivi tutoke? Ukishakuwa sio mwaminifu, hauwezi kukutana na watu wanaotaka kutengeneza maisha na wewe. Uaminifu unatengeneza umoja. Ukiona mahali hapana umoja, hapana uaminifu. Ukiona mahali hapana upendo, hapana uaminifu. Uaminifu unawafanya muwe wamoja. Ukikosa uaminifu unakuwa sio mmoja. Na ndio maana hapa anasema na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, waliomtumaini Mungu wao. Maana yake walionyesha uaminifu kwa Mungu wao. Wakasema hata kama tunakufa afadhali tufie kwenye mikono ya Mungu. Hata kama tunaaibika afadhali tuaibike tukiwa kwenye mikono ya Mungu. Hata kama tunapotea afadhali tupotee tukiwa kwenye mikono ya Mungu. Hawakutaka kupotelea mahali pengine. Hawakutaka kuharibikiwa wakiwa mahali pengine. Lazima wahakikishe wamekataa kuharibikiwa mahali pengine. Unakutana na magumu yanayotaka kukuambia Mungu ninafia kwenye mikono yako. Nisikilize kwa makini. Daudi alipokosea akawahesabu watu kinyume cha Mungu kwa ushauri wa shetani. Alipowahesabu, Mungu akaghadhibika, akaanza kuua watu. Alipokuwa akiua watu, Daudi akalia akasema, Mungu, watu hao wamekosa nini? Niliyekosa ni mimi. Mungu akasema, chagua upanga wa adui yako.